Mgawanyiko wa kisiasa umeanza kushuhudiwa ndani ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja ambacho kinaongozwa na Raila Amolo Odinga baada ya Raila Amolo Odinga kubadili mtazamo wake kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, ambapo sasa hivi maandamano ya vijana wa Generation Z yanaendelea hapa nchini Kenya kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Lakini Raila Amolo Odinga sasa ameanza kutofautiana na viongozi wengine pale ndani ya Azimio ambao wanaunga maandamano ama wanaunga William Samoei Ruto aweze kujiondoa kwenye mamlaka. Na Raila Amolo Odinga amesema kwamba Ruto goes, then what? Ruto may go, then Gachagua takes over, implementing bad policies. Ruto can also say I am tired. Let the military generals take over. Then the country begins to go through what Egypt went through after Tahrir Square. Ruto must go cannot be an end, Odinga charged, adding, it is at times of crisis like this that a country needs to talk. We are not doing it to save Ruto. We are doing it to save Kenya. Generals don't have tear gas, they don't have water cannons, they have bullets. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga ambaye sasa ameanza kubadili mienendo yake ama mtazamo wake kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, akisema kwamba kuna haja sasa ya mazungumzo kuhusiana na hawa vijana wa Generation Z ambao wanapinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, usahau ya kwamba kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwaka uliopita alikuwa mstari wa mbele kumpinga huyu William Samoei Ruto, lakini sasa inaonekana ya kwamba baada ya kuanza kung'ang'ania ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union, Raila Amolo Odinga ameanza kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.